Wandayi watakulwa.
Yawa.
People like Junet Mohamed watakulwa very soon.
Yawa.
Ni nani alijua Gachagua anaweza ondolewa?
Hata Kimani Ichung'wah.
Nani alijua?
Flash.
Who knows?
Tulimwambia.
Nani alijua Gachagua anaweza kuwa ni pitch?
Finya hiyo flash.
Nani alijua?
Flash.
Wao ndio watu walikuwa wamepigana mambo ya Mlima Kenya, kupigana mambo chaguzi ili Ruto achaguliwe. Gachagua aliweka mali yake kwa William Ruto. Kata si Ruto achaguliwe. Leo hii ODM na wakora fulani wameingia ndani ya serikali wakakuwa wakaimpeach Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The same same method wanataka kutumia kule Siaya kugandamiza haki ya James Bob Orengo. We cannot allow nonsense ya ODM.
Hatutakubali.
We cannot allow.
Yawa.
This is wrong.
Tutakubali hiyo. Sasa mimi
I want to tell ODM this is wrong. Stop it. Kazi yenu ni kumaliza mambo ya ficha ya siasa wanasiasa wa Kenya. Luo Nyanza mumekandamiza Raphael Tuju, the wise man. Mukakandamiza Raphael Tuju. Saa hii ni nani anaweza jenga maendeleo Siaya? Na kuna enda Rarieda. Zile barabara ilijengwa na Raphael Tuju ndio ziko. Raphael Tuju akaleta mobile clinic, mukakataa, mukainsert vijana wakang'oa. Raphael Tuju akaunganisha stima, akaunganisha maji, mukainsert vijana wakang'oa pipe ya maji ambayo inasaidia wajane, ambayo ilikuwa inasaidia watu.
akatoboa hata
Mukatoboa tanks kwa sababu siasa ya kumbafu, ya unafiki, ya ujinga.
ujinga.
The same same wanataka kuletea James Orengo. I will not allow.
We will not accept
Wakati huu tutapigania James Orengo.
Yawa.
Wakati huu tutapigania James Orengo. Orengo huu moja, wakati kura kishaibiwa Orengo ndiye anaenda kwenye mahakama.
kutetea
Nini Orengo amefanya sasa hii? Kwani yani mnasema ati Raila the father of devolution.
Section 2A.
Raila the father of freedom. Freedom gani ya kukandamiza wanasiasa?
Yawa.
Freedom gani ambayo mnatuambia?
Ati hakuna ukweli. Na utapeli.
Ati ukisema kweli wewe unapigwa. Bwana, we must respect James Orengo.
Yeye ndiye alirepeal Section 2A.
Bwana. Yeah, yeye ndiye alileta hiyo.
Moi akileta shida Kenya.
Ni James Orengo ameshikwa kama yuko university. Then watapeli waizi. I want to tell James Wandayi, stop my friend.
We will stand with you.
Wacha kukuwa na ukumbavu na kiburi ya kugandamiza governor bwana. Governor Orengo sio rika yako James Wandayi bwana.
Yawa.
Tafuta rika yako bwana.
The living constitution of Kenya
Opiyo Wandayi, James Orengo sio rika yako bwana. Wacha kuleta pusi na mambo ya James Orengo bwana.
Yawa.
Wacha kuincite watu.
Na tani.
Unaincite watu wewe na Tandi. Sasa mwepee cheo kidogo. Leo kwa serikali ambayo hamkupigia kura. Kwani Tandi alipigia Ruto kura? James Wandayi alipigia Ruto kura. Mumesaidika, badala mlete maendeleo. Wewe kama James Wandayi, sitima ngapi umeunganisha Siaya? Siaya hakuna hata sitima. Nini unatuambia hapa?
Yawa.
anatuletea 12 million,
Saa hii mna incite governor ati governor kwa impeach. Governor Orengo hata kwa impeach kwa kasi kwa upumbavu ya ODM. Hiyo hatutakubali. Hiyo hatuwezi kubali. Tuko na haki. Katiba tunasema kwamba katiba inazungumza. Bwana, tafadhali bwana, tafadhali.
Lazima Orengo aongee ukweli bwana.
Tafadhali bwana bro.
Lazima Orengo aongee ukweli.
Nataka kusema hivi. James Bob Orengo ni mtu ambaye ameshikwa kwa mambo ya kupigania uhuru ya wananchi. James Orengo ameshikwa kwa mambo ya kupigania demokrasia ya Kenya. But Orengo akizungumza the way katiba imeandikwa, hata Orengo ni mbaya. Bwana, tutasifu Ruto. William Ruto is a one-term president.
Hapo.
Simple and clear.
na sisi wote hatuwezi kuwa
Aende kesho.
Simple and clear.
serikali, hatuwezi kuwa serikali sisi wote.
Simple and clear.
Orengo na Sifuna.
We cannot be the government, all of us.
Bwana, when Sifuna talking about rais, anajua Kenya anazungumza.
Hao ndio watu. Hao ndio watu.
When James Bob Orengo anazungumza, anajua yale ambayo anazungumza. Orengo si mtoto. Orengo akizungumza anajua katiba. Kwani kuna mtu anajua katiba kwa hii Kenya kama tena?
Na mbona Raila hajampinga? Si aliongea, mbona Raila hajampinga?
Bwana, hii mambo yenu ya kutuma vijana wadogo kusumbua wazee, nataka ni appeal kusema kwamba Mheshimiwa James Orengo wacha fanye kazi yake. Kama mnataka kumdoa, mdoa kwa kura 2027. Hii mambo yenu ya upusi ya kwamba watu wakishindwa kufanya kazi, unajua mimi nashindwa na Wajaluo wenzangu. Watu wanaingia kwa serikali, wanasema wako kwa serikali. Orengo akiuliza nyinyi, hii serikali tangu muingie wameleta nini Luo Nyanza?
Hata project moja tuonyeshe
Hakuna. Hakuna. Orengo akiuliza tuwaambie nyinyi project gani serikali imeleta tangu mkuu aendeshe? Hakuna. So mnataka Orengo akuwe impeach, aimbe governor aimbe serikali kwa sababu nyinyi mnataka kukula.
since June,
Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, rafiki yangu, wacha
hatutakubali,
Promise, promise.
kugandamiza governor wa Siaya James Wandayi, wachana na governor Siaya, unganisha sitima, wacha kula pesa.
Yawa.
Na nataka kupenda huyu mama, huyu mjane, huyu mke wa Ken Nyagudi.
hawezi.
Alisema mzuri juzi akiwa anazikwa bwana yake kule game. Akaambia James Wandayi, sitakudanganya. JP Wandayi, Akaambia Mheshimiwa James Opiyo Wandayi ya kwamba wewe tangu kuweka serikali umeunganisha stima gani na hapa kwetu hakuna stima for 3 months.
Watu 100 kaunti 5 ya
Aliuliza. So kama mke wa Ken Nyagudi anaweza uliza mtu kwa matanga ya bwana yake.
Na ni minister, aolu minister.
Anauliza, anawaambia wewe kama minister, wacha kuniharakisha. Wewe kama minister, ni nini umeunganisha sasa hapa? Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 200. Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 300. Na kitambo ni mfalme ndiye alikuwa anapelekewa kitu. Siku hizi mfalme ndiye anapea vijana kitu. Hiyo umesikia wapi? Umesikia wapi? Bwana, nataka kusema hivi, tutasimama na James Bob Orengo. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia watu wa Kiambu, ninarudia, Waititu leo anakula maragwe industrial area.
Eh, hawa.
Ule wa pili wa Matangi pia anaenda kukula maragwe Shimo la Tewa, kwa sababu nyinyi mnatumika kuondoa viongozi. Sikuona mtu wowote kama aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kiambu Mheshimiwa William Kabogo akishikwa.
hakuna.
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 Hakuna siku hata EACC imebisha kwa mlango ya Kabogo, kwa sababu Kabogo is a gentleman. Kabogo anajua sheria kutumia pesa. Mnachagua waizi, ndio ule mfungwa ako industrial area Waititu. Huyu pia amepatikana hapo pesa ngapi? 12 million kwa nyumba yake, na ni Kiambu tu.
Na ni Kiambu tu, ni Kiambu tu.
Na $13,000 pia.
Nataka kuambia watu wa Kiambu 2027 mchague, mrudishe Mheshimiwa William Kabogo.
Hapo
William Kabogo ndio kiongozi anaweza kupambana na tatizo la Kiambu.
minister.
Kabogo alikuwa hakuna siku Kabogo ameimpeachiwa na MCA. Kabogo alipokuwa hakuna siku women rep amesimama kumtukana Kabogo. Hakuna siku senator alisimama kujibishana Kabogo. Kwa sababu gani? Kabogo anajua role yake kama governor, sio wa Sycophant wa Ruto. Waititu aliletwa na Ruto, Uhuru akampeleka nyumbani. Wamatangi akaletwa Ruto, Uhuru ndiye huyo tena anapelekwa nyumbani. Nataka kuwapili watu wa Kiambu, the only man ambaye atajenga Kiambu tangu atoke Kiambu inakuwa na mambo ya hizi na kuiba Kiambu. William Kabogo is the best man 2027. Turudishe Jibebe chama na William Kabogo, waziri wa teknolojia, waziri wa IT. Tutasimama nyuma ya William Kabogo. Mkitaka mnaona mali yenu vinapanda, ndio huo Matangi si ako ndani. Haya, ule mwingine ule class 3 ule ambaye ako industrial, si ako jela bwana.
Ako jela, ako jela.
Kiambu, the only man ambao mnajua kazi ya Kabogo. Kabogo si mwizi. Amefanya 2013 na hajakuwa impeached. Kwa sababu hii short change ya Ruto. Ruto ndiye alinyima Kabogo ticket. Mimi siwezi ficha. Ruto ndiye alinyang'anya Kabogo akapewa Waititu. The same same Kabogo ndiye akako serikali. Saa hii Waititu si amepelekwa jela na nani? Si ni William Ruto. Wamatangi pia anapelekwa jela na wapi? Ni William Ruto. Nataka kuwaambia watu Kiambu. Kiongozi, governor mchapakazi 2027 turudishe William Kabogo tujibebe sisi.
Kabogo.
Mambo ya pumbafu tumekataa. Nyinyi watu wa Siaya, hakuna mjinga Kenya. Orengo 10 bila bure.
Wajinga waliisha. Siaya ni foreign.